Off Tuanzebe. It's Jetro Willems who sat a couple down here and set it for Longstaff! Hollywood! Gallagher! 1-0 for the Magpies! It's their own boy!
E bana, kadiri siku zinavyozidi kwenda mbele, soka ama kwa maana ya mpira wa miguu umezidi kukua na kufuatiliwa na idadi kubwa ya wadau wa soka, na kitu ambacho pia watu wanakuwa wanaendelea kukipenda ni makala tofauti tofauti, ama kwa maana ya articles ambazo zinakuwa zinaelezea historia za manguli ama magwiji tofauti ambao waliwahi kujitokeza na kuonyesha umahiri wao katika sekta ya soka ama kwa maana ya kabumbu, mpira wa miguu. Hii ni sauti moja nzito na yenye ujazo wake. Nite Aucland Mudu, utakuwa hujakosea na kufanya kosa lolote, na nimekuandalia makala fupi ya kumhusu Rivaldo Vitor Borba Ferreira maarufu kama Rivaldo, na makala hii imeandikwa na Saidi Kawage. Anaitwa Rivaldo Vitor Borba Ferreira. Ilikuwa mnamo Aprili 19 mwaka 1972 katika shamra shamra za Pasaka kwenye vitongoji vya Recife na Pernambuco huko nchini Brazil. Mzee Romildo na mkewe katika familia masikini walifanikiwa kupata jembe na miguu salama ya Brazil. Rivaldo katika hali ya umaskini, kwani Recife Brazil na hali ya maisha ilikuwa tight sana kwa wananchi wa hapo. Rivaldo alikuwa katika mazingira magumu na alisumbuliwa na ugonjwa wa utapiamlo ambao ulimfanya left shooter huyo kupoteza baadhi ya meno kinywani na kuwa na mapengo. Hali ya umaskini ilimkomaza Rivaldo na kuamua kutumia mguu wake wa kushoto barabara kwenye soka zaidi kimaisha. Na mwaka 1990 alisajiliwa na timu ya Paulista Football Club rasmi kiprofessional zaidi. Ni klabuni Barcelona tu ndiyo Rivaldo aliweza kutulia, kwani alikuwa si mtu wa kukaa klabu moja, kwani alitumikia takriban vilabu 15 huku klabu ya Barcelona akidumu kwa miaka zaidi ya 5 na kumaanisha kila klabu aliyokuwa akichezea akikaa kwa mwaka mmoja na kukihama. Barcelona ndiko alicheza kwa mafanikio makubwa ambapo alikuwa akicheza kama winga zaidi ya 130. Naam, Rivaldo amechezea vilabu kama Barcelona, Palmeiras, Santa Cruz, Corinthians, Mogomira Nike, Athens, lakini pia kwa upande wa timu ya taifa huku ndipo jamaa aliamua kuleta sifa kwa kucheza game zaidi ya 74 na kufunga goli 34. Pia alifikisha fainali timu yake ya Brazil mwaka 1999 akiwa kama mchezaji bora wa mashindano. Lakini pia mwaka 2002 walishinda taji la kombe la dunia akiwa na utatu wa kutisha sambamba na Ronaldo Nazario pamoja na Ronaldinho, akifunga magoli 5 katika mechi 7 na kuwemo katika kikosi cha mashindano kwa mwaka 1998 na ule wa mwaka 2002, ambapo pia huu ndio mwaka ambao Rivaldo alitwaa tuzo ya Ballon d'Or. Daruga Rivaldo alisema, historia yangu kama mchezaji imefika ukingoni. Pamoja na machozi leo ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, familia yangu na wote. Borba Ferreira anastaafu kusukuma kambumbu. Naam, hii ni sauti moja fupi Ferreira, na mwandishi wa makala hii anaitwa Saidi Kawage. Tufuatie kupitia mitandao yetu ya Instagram @AuclandMudu_ na ile ya Saidi Kawage ama Alcantara Maestro. Hadi wakati mwingine, asante na kwaheri.
Holding off Tuanzebe. It's Jetro Willems who sat a couple down here and set it for Longstaff!